Tamani kuwa na imani hii. Hii ni imani ambayo unafanya mambo yanayoonekana katika ulimwengu wa mwili kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yako. Amen. Ndio tofauti ya hizi mbili, sio kwa ajili yako. Wewe umelala na njaa hapa, wewe watoto umeshindwa kulipa, lakini Bwana ameweka hiyo nguvu ndani yako. Sasa utakuja kuwa na siku zenye neema, zenye shibe, zenye fedha, kwa sababu hii nguvu itawafanya watu waseme, hey, tutamtolea Mungu, si ndio? Kuna mtu atanyanyuka atasema, mtoto wangu alikuwa afya na ana ukimwi na yeye ni tajiri, kiwanja hiki. Bwana Yesu asifiwe. Leta ushindi, Marko 9:23. Ninaomba tusome Marko 10 mstari wa 51 na 52. Imani huleta uponyaji. Pale ambapo mtumishi wa Mungu anasimama kukuombea, ni kweli hii nguvu aliyo nayo inatenda kazi, lakini yeye mwenye imani akienda mbele za Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu atampa thawabu. Anaweza kufanya kile ambacho anakihitaji moyoni mwake, awe na hiyo imani. Kama yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 akasema, nikigusa, nikifanyaje? Gusa, napokea uponyaji. Aniombee, aweke mkono, aseme neno, asiseme neno, mimi nafanyaje? Napona, kwa sababu nimefika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na hapa tunamuona Bartimayo. Tusikie Yesu alimwambia nini?
Amen. Tasoma katika jina la Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. 52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Amina.
Amen.
Soma na hii Mathayo 9. Yesu anamwambia imani yako imefanyaje? Biblia haiandiki kwamba akanyosha mkono wake au akasema maneno fulani. Yupo katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Yesu anamwambia Bartimayo, imani ndiyo iliyokuponya. Kwa hiyo ukiwa katika uwepo wa Mungu, katika wingu la Yehova, na ukiwa na imani katika moyo wako, hitaji lako linapata jawabu. Mathayo 9:22.
Mathayo 9:22. Neno la Mungu linasema, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Akamwambia,
Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Amen.
Yesu anarudia tena, imani yako.
Imekuponya.
Hebu mwangalie jirani yako, muulize swali. Hivi wewe una imani kweli? Imani kama hii ya huyo dada unayo? Amen. Tunaangalia faida za kuwa na imani katika Yesu Kristo. Basi naomba tunazo microphone mbili. Mzee Fankie, utafungua Warumi 5:51 Na Maria Mzepankie Warumi 5:1
Warumi 5:1 neno la Mungu linasema,
nasema
basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tumesimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
haleluya. Hii ni Warumi 5:1. Biblia inasema kumbe hatuwezi kuhesabiwa haki kama hatuna imani. Kuhesabiwa haki. Una haki ya kuwa na afya, una haki ya kuwa na mume na mke, haki ya kuolewa, haki ya kuwa na watoto, haki ya kumiliki biashara, kazi. Lakini ili uhesabiwe, ili hiyo haki idhihirike katika maisha yako, uione, uishi, lazima uwe na nini? Imani. Kwa hivi tunahesabiwa haki. Imani hutufanya wenye haki mbele za Bwana. Imani hufanya injili. Imani hutusaidia kuwaleta watu ambao hawamjui Yesu Kristo wamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Matendo 11:24. Kwa hivyo imani hutusaidia kuwaleta watu kwa Yesu. Imani hutusaidia kuwaleta watu kwa Yesu, ama wenye dhambi kwa Yesu. Imefika Matendo 11 mstari wa 24. Hatuwezi kuwa na amani kama hatuna imani.
Matendo 11 mstari wa 24 neno la Mungu linasema,
Biblia inasema
maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani, watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana.
huyu alikuwa ni Kornelio. Waweza kusoma ile Matendo ya 11. Biblia inasema alileta watu wengi kwa Yesu kwa sababu ya imani. Kwa hivyo kumbe hata hatuwezi kuhubiri Injili, na ni hakika huwezi kumhubiri Yesu kwa nguvu, kwa uweza, kama imani yako ni ndogo. Na ili watu wakukubali, lazima waione imani yako. Maneno unayoyatamka yanathibitisha ya kwamba una hakika ya kile unachokizungumza. Maana kama watakubali yako matendo makuu yatakayotokea, ni kwa sababu unawathibitisha. Naona unaongea bila hofu, bila shaka, ukiwapa na mifano kwamba yeye Yehova Tena imani hutusaidia kupata msamaha wa dhambi. Nyingine hatusomi, ninaandika tu. Imani hutusaidia kupata msamaha. Warumi 3:25. Imani hutusaidia kupata msamaha wa dhambi. Naomba tusome hiyo Warumi 3, imeandikwa pale, Warumi 3:25.
Rumi 3:25. Neno la Mungu linasema, ambaye Mungu amekwisha kumwekea naye upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Oh, haleluya. Naomba tusome ya ulinzi, ya kwamba imani inatupa ulinzi. Na ngoja nikwambie mfano. Sijana baadhi yetu tulikuwa pale kwenye msiba. Kuna mtu baadaye akaniambia wachawi watakufuata, eti watajikusanya. Watafanyaje? Watajikusanya. Mimi nina imani ya kwamba ananilinda Yesu. Sasa kama Yesu ananilinda, wao wana majeshi gani zaidi ya majeshi alionayo Yesu? Hawana. Haleluya. Kwa hivyo kinachofanya kazi ni imani yangu, kwamba watatupa jini la mauti litakuja sijui nyumbani, pepo la mauti, wataleta nyoka ya kifo, mayai, njiwa, sijui nini, hazifanyi kazi. Amina. Imani inakupa ulinzi. Tena Biblia katika Waefeso 6 inaita imani kuwa ni ngao. Ni nini? Ni ngao ya imani. Hii ni Petro. Hapana. Nimeandika Petro, hiyo ni Petro hii 1:5. Hii ni pointi nyingine kabisa ya 10. Hii hapa ndio inakuja hapa. Haleluya. Hii inayosema muwe na kiasi na kukesha ni kumshinda shetani. Kumshinda? Yeah, haleluya. Lakini Petro wa kwanza 1:5 ndiyo ya ulinzi, na waweza kuandika ile Waefeso 6:13 mpaka 18. Petro wa kwanza 1:5 na Waefeso 6, Efeso 6:13 18. Haleluya.
Bwana awabariki siku ya leo. Nina sababu, tumefika sababu ya 10 ama faida 10. Ziko faida 18 za kuwa na imani. Na baada ya hapo kuna kipengele kinachosema mambo yanayosaidia kukua kwa imani. Amen. Maana unaweza kuuliza niipate wapi sasa hiyo imani, mchungaji? Haleluya. Ulikuwa na swali? Nafika mwisho wa somo jioni ya leo. Namba 9 ni imani inatupa ulinzi. Namba 10 iko katika Petro wa kwanza 5:8-9 ni kumpinga shetani ama kumshinda shetani. Vile vile ilivyoandikwa, imani inatuwezesha kumpinga shetani. Mpingeni shetani naye atakimbia. Moja ya njia ya kumpinga shetani ni imani. Kwa hivyo kumpinga na kumshinda shetani ni kwa njia ya imani. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 na 9. Bwana awabariki. Kama alipo swali basi talijibu, kama alipo basi tutakwenda jioni ya leo, maana leo ni siku yetu ya 30 ya kufunga. Kwa hivi tunamshukuru Mungu yeye alituwezesha kuzihesabu siku hizi, na leo ni siku ya 30. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema, kufunga na kuomba iwe sehemu ya maisha yako. Funga mara moja kwa wiki, mara mbili kwa wiki, siku 7 unafunga moja tu, sio ni chana. Yaani kwa mwezi mzima unafunga 4, huwezi kushindwa. Amen. Basi Bwana awabariki. Ninaona hakuna swali, somo linaeleweka, liko moja kwa moja. Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa 4 ule mpaka wa 6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Basi naomba tusimame, tutaimba nyimbo moja ya sifa. Ninaomba vyombo hapa, nyimbo moja ya kuabudu, na tutakwenda kwenye maombi kwa ajili ya kuhitimisha kufunga kwetu. Haleluya, amen. Bwana abariki sana. Unaweza kuondoa